Hakikisha unakuwa safi.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Umekuwa safi kwa sababu ya lile neno. Maanake usafi wa moyo, usafi wa mtu wa kiroho unategemea neno. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya. Nataka hapa mnielewe kwanza. Mlango Warumi mlango wa 12 mstari wa pili. Nasemaje?
Warumi mlango wa 12 mstari wa pili, Biblia inasema
Ehe. Ehe.
wala msifuatishe. Warumi 12 mstari wa pili, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Ehe. Ehe. Nia zenu. Ehe. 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 Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Maana yake ili mtu ageuke, ageuzwe. Sawa? Asianze kuigaiga mitindo ya dunia. Asiwe na mawazo mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Neno likiingia linatengeneza ufahamu, linatengeneza akili. Huyu mtu anakuwa anafikiri sawasawa, anaanza kutambua kitu gani kinachotakiwa kukifanya kwa ajili ya kumpendeza nini Mungu. Anakuwa na uwezo. Huyu mtu ameniambia nivae sketi fupi kama koti hili, ni sawa. Hili neno likiwa ndani, nasema hii ni sawa. Wewe mwenyewe inaanza neno linakupa akili ya kutafakari hiki ni sawa, alafu baadaye unaona neno likwambia hii sio, hii sio, hii nguo fupi kabadilishe, hii haifai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Anasema juu ya neno, kazi ya neno ni kutakasa. Bwana Yesu asifiwe. Linatakasa ili tuwe watakatifu, ili tuwe safi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma Waefeso 5 mstari wa 26, anasemaje? Waefeso 5 mstari wa 26.
Efeso 5 mstari wa 26,
Ehe.
Biblia inasema,
Ndio.
Efeso 5:26, Biblia inasema
Ehe.
ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno.
Ili makusudi alitakase na kulisafisha nini? Kanisa. Kanisa ni nani? Ni wewe, sawa? Lakini anasema kwa maji na katika nini?
Neno.
Neno. Nataka ujue neno, kazi ya neno, sawa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yake neno la Kristo likiwa kwa wingi, kazi yake ni kututakasa, kukusafisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa kusudi alitakase, alisafishe kanisa kwa neno. Haleluya. Kwa neno la Mungu.
Amen.
Kanisa linasafishwa kwa neno la Mungu.
Amen.
Kanisa linajitakasa kwa neno la Mungu.
Amen.
Neno ndio linalotutakasa, neno ndio linalotuumba tuwe watakatifu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Tuendelee. Yakobo 1 mstari wa 21. Yakobo 1 mstari wa 21. Ehe.
Yakobo 1 mstari wa 21, Biblia inasema kwa hiyo wekeni mbali uchafu wote na ubaya uzidio, na kupokea kwa upole neno lile lililopandwa ndani, liwezalo kuziokoa roho zenu.
Ehe. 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 Liwezalo kuziokoa roho zenu. Wekeni mbali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Twende tena, twende kitabu kile cha wa Petro wa kwanza, mlango wa kwanza mstari wa 22 na 23. Ehe, nasemaje?
Mstari wa 22, kisha kujitakasa roho zenu kwa kuitii kweli, hata kufikiria upendano wa ndugu usio na unafiki.
Ehe. Ehe. Kwa kuitii kweli. Ehe. Ehe.
Basi jitahidini kupendana kwa moyo, kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele.
Ehe. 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 Idumulo hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema juu ya utakaso.
Petro anakazia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Umenielewa? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hebu soma kitabu kile cha soma Yohana 8 mstari wa 31 au achana nayo. Soma Timotheo wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 16 mpaka 17.
Timotheo wa kwanza mlango wa 3 mstari wa
Ehe. 6.
16.
Ehe.
Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu.
Ehe. Ni kuu.
Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulikana kuwa na haki katika roho, akaonekana na mamlaka, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu.
Ehe. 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 Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na kwa hapo panaelezea, lakini nataka twende kwenye andiko moja la muhimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Timotheo hiyo mlango wa 4 mstari wa 5. Timotheo wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 5. Hiyo ndio nataka some, alafu tutaangalia andiko la mwisho. Ehe, nasemaje?
Kwa kuwa kimetakaswa kwa neno la Mungu na kwa kuomba.
Ehe. Ehe.
Uwakumbushe ndugu.
Basi natosha, mstari mmoja. Sasa hapa anaeleza hata vyakula, sawa? Yaani mpaka vyakula vinatakaswa kwa nini? Kwa neno, sawa? Nataka uone mpaka vyakula vinatakaswa. Hapa anaelezea juu ya watu kwamba nyakati za mwisho watatokea watu watakaowazuia watu wasile, asile nguruwe, asile sijui nini, asile nini na vitu vingine vingine. Anasema wanatokea anasema roho za mashetani zikiwazuia watu wasioe wala kuolewa na kuwazuia watu wasile vyakula ambavyo Mungu aliviumba. Sawa? Anasema kila kitu chafaa kwa kuliwa, ila kipokelewe kwa shukrani, kwa kuomba na kutakaswa kwa neno la Mungu. Maana yake neno linatakasa nguruwe nakula, moto tunakula. Sawa?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini nataka nimalizie andiko la mwisho, kitabu cha Zaburi. Zaburi 119 mstari wa 9 na wa 11. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zaburi. Nataka juu ya neno tuone.
Zaburi 119.
Mstari wa 9 alafu na wa 11. Unasemaje?
Jinsi gani kijana aisafishe njia yake?
Jinsi gani kijana aisafishe njia yake?
Kwa kutii, akilifuata neno lako.
Ni kwa kutii na kulifuata neno lako.
Moyoni mwangu nimeliweka neno lako,
Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
nisije nikakutenda dhambi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Yaani kijana jinsi gani atengeneze njia zake ili asianguke, asiwe na kifafa cha kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema ni kwa kutii neno la Mungu, kulishika neno la Mungu. Lakini anaeleza, anasema, Daudi anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako Mungu, ili nisikutende nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana anasema nguzo ya kwanza ni neno. Haleluya. Ukiwa na neno, neno ndio linakufanya usitende dhambi, linakupa uimara, nguvu ya kukataa. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ukiwa na neno ndani linakupa uwezo wa kusema hiki hapana, hili hapana. Watu wengi wanapotea kwa sababu hawajui neno. Watu wengi wanaanguka kwa sababu hawajui neno. Haleluya, haleluya, haleluya. Na nimeeleza hiyo ni faida, ni kazi ya kwanza. Ziko kazi na nyingine, siku nyingine nitaeleza. Lakini kwa nini naeleza hivi? Nataka mtu ujue umuhimu wa neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Neno la Mungu. Soma neno la Mungu. Soma sana neno la Mungu.
Hakikisha unairisha roho yako inakaa ndani. Na shetani anajua, akijua neno mtu wa Mungu atakuwa ni hatari kwake. Maana hata Yesu alikuwa anajua neno, na ndio maana shetani alipotaka kumjaribu akaja kwa kupotosha neno, lakini Yesu kwa sababu alikuwa amejaa neno na alikuwa ni neno. Haleluya, haleluya! Kilichotokea ni shetani alishindwa. Watu wengi watakuja kwa neno, watu wengi watakupotosha kwa neno, lakini kama hauna neno utapotea. Watu wengi wanahangaika kwa sababu hawajui neno. Jina la Bwana libarikiwe. Hawajui neno. Mtu akiambiwa haya haya, kitambaa hiki kitakusaidia, anasema sawa. Akiambia hivi sawa, tuko pamoja. Haleluya, haleluya. Zamani nilikuwa na andiko moja, nilikuwa na neno moja ambalo nilikariri. Inawezekana wewe umewahi kukariri. Niliambiwa padre alisema kwenye Biblia imeandikwa jisaidie na mimi nitakusaidia. Nikajaribu kutafuta baada ya kujua kweli ile andiko sijalipata. Bwana Yesu asifiwe. Halipo la jisaidie na mimi nitakusaidia. Haleluya. Hakuna mwanadamu anaweza kujisaidia isipokuwa ni Mungu ndiye anaweza kusaidia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu wanapotea kwa sababu hawajui neno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jenga tabia ya kushika kujifunza neno la Mungu. Dalili ya kwanza kabisa inayoonyesha nguzo ya neno imevunjika au haiko kwako. Bwana Yesu asifiwe. Niseme dalili ya kwanza kabisa ni kutokuwa na Biblia. Yaani ukiona mtu hana Biblia, sawa? Hana Biblia, si nyumbani wala wapi, hana. Hiyo ni dalili ya kwanza. Maanake kama hana anasoma ya nani? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba ukitaka ufanikiwe mwaka huu, ukitaka udumu katika wokovu, jitahidi kuimarisha nguzo ya nini? Ya neno. Ukitaka, lakini vinginevyo hufiki mbali, sawa? Hutafika mbali. Kama Yesu hatakuja, atachelewa miaka 10. Inawezekana ndani ya miaka 10 hutakuwa. Kwa sababu hata tulipoanza kanisa hapa ndani ya miaka 10 kuna watu tulikuwa nao, lakini leo hawapo. Hawapo, hatunao, walishashindwa, walishachemka. Walikuwa watu wazuri tu, lakini walikosa neno. Swala la nguzo ya neno haiangalii wewe ni mchungaji au wewe ni mwinjilisti au ni mzee wa kanisa au ni shemasi. Ni wajibu wa kila mtu kuhakikisha anaimarisha nguzo ya nini? Ya neno. Wachungaji wanapotea, wachungaji wanaanguka, wainjilisti wanaanguka, lakini ukifuatilia nguzo ya nini? Ya neno. Yaani upungufu wa nguzo ya neno unaweza kusababisha uanguke, hata kama una cheo kikubwa, hata kama una kora ya waaskofu. Sawa? Tuko pamoja? Kwa wewe binafsi, ili udumu muda mrefu katika wokovu, imarisha nguzo ya neno. Naomba tusimame. Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno, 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 mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Fasheni zitapita, majumba mazuri yatapita, magari mazuri yatapita, lakini neno litasimama. Neno, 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 neno la Mungu, Waziri utapita, lakini neno litasimama. Neno, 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 neno. Mambo ya dunia yatapita, vitu vyote vitapita, tunavyovitamani vitapita, lakini neno litasimama. Neno, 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 oh neno, oh neno, lakini neno litasimama. Na mimi nitapita, na wewe utapita, vitu vyote vitapita, lakini neno litasimama. Neno, neno, neno. Katika jambo la kumwambia Mungu mchana wa leo au saa hii, mwambie Mungu akupe uwezo wa kushika neno lake.